Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Moscow wakati huu wa utawala wa Donald Trump inasema kwamba ipo tayari kuanza tena mazungumzo ya upunguzaji wa silaha hasa za kinyuklia na kwamba kusiwe na mpango wa uzalishaji wa silaha hizo. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov akihojiwa na waandishi wa habari juu ya suala hilo siku ya Ijumaa ya Januari 24. Peskov amesisitiza kwamba mfumo wa kisheria wa udhibiti wa silaha umehujumiwa kwa kiasi kikubwa na kwamba hili si kosa la Urusi bali la Marekani ambayo imekataa mawasiliano yote na Moscow kwa upande mmoja. Kwa maslahi ya dunia nzima na ya watu wa nchi zetu, tuna nia ya kuanza tena mchakato wa mazungumzo ya haraka iwezekanavyo, Peskov alisema. Aidha, alibainisha kuwa hata hivyo kwamba katika hali ya sasa itakuwa muhimu kuzingatia silaha zote za nyuklia zilizopo, hasa zile za Ufaransa na Uingereza. Ukweli wa sasa unaamuru hitaji kama hilo, Peskov alisema, akielezea kuwa haiwezekani kufanya mazungumzo wakati wa kuzuia suala hilo. Msemaji huyo alibaini kuwa muda mwingi ulipotea katika kuchelewesha majadiliano muhimu kama haya na kwamba mpira sasa uko kwenye korti ya Wamarekani ambayo wamesitisha mawasiliano yote makubwa na nchi yetu. Maoni ya Peskov yalikuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos siku ya Alhamisi kwamba anatarajia kufanya mazungumzo na Urusi na China kuhusu kupunguza hifadhi ya silaha za kinyuklia. Trump alibainisha kuwa Putin hapo awali aliunga mkono wazo hilo la kuondoa silaha za kinyuklia na akakumbuka mazungumzo aliyokuwa nayo na kiongozi huyo wa Urusi kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwaka 2020. Naweza kukuambia kwamba Rais Putin alitaka kuifanya, yeye na mimi tulitaka kufanya. Trump alisema kwamba kudumisha silaha za nyuklia za Marekani kunakuja kwa gharama kubwa na kwamba kiasi kikubwa cha pesa kinatumika kwa nyuklia na uwezo wa uharibifu ni jambo ambalo hatutaki hata kulizungumzia, anasema Bwana Trump. Urusi na Marekani hapo awali zilifungamana na mkataba wa udhibiti uitwao New START uliozitaka kupunguza vichwa vyao vya nyuklia vya kimkakati, lakini Moscow ilisitisha ushiriki wake mwaka 2023 kutokana na msaada wa kijeshi wa Washington kwa Ukraine. Hata hivyo, Urusi imesema itaendelea kutii mipaka iliyowekwa katika mkataba huo, na Rais Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni suluhisho la mwisho ikiwa taifa lolote litaleta uchokozi kwa Urusi. Hata hivyo, utawala wa Joe Biden ulidai kwamba Urusi imezalisha silaha nyingi ndogo ndogo za kinyuklia na inadai kwamba kuna ndege zisizokuwa na rubani zenye uwezo wa kuweza kubeba silaha hizo na vichwa hivyo vidogo vya nyuklia, licha ya kwamba hilo halijathibitika hadi wakati huu. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.